Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naendelea kukazia tu habari ya afya pia. Amezungumza habari ya mawenge, lakini pia mimi nitazungumzia habari ya msononeko. Msononeko ni mojawapo ya ugonjwa wa afya ya akili. Hauna tofauti sana na wenge, lakini nitaelezea tofauti na dalili chache, na kila mmoja naomba ajitafakari. Je, mimi nina msononeko? Na je, kama nina msononeko nifanyeje? Basi moja kwa moja niingie kwenye dalili za msononeko. Dalili za msononeko, ya kwanza ni ukali na huzuni ya muda mrefu. Yaani unakuta mtu ana kila muda mrefu tu unakuta ana huzuni. Hata ukimsalimia hafurahi. Hata ukimuuliza kitu majibu ni ya mkato, tena ya kukatisha tamaa. Ukiona mtu ana namna hiyo, gundua kwamba huyo mtu ana nini? Ana msononeko. Lakini pia kuna dalili nyingine ya kutopata usingizi. Na hili ni jambo ambalo limeenea sana hasa kwetu sisi wanawake. Ukijikuta huna usingizi, unakaa kitandani mpaka unasikia majogoo yanawika, tambua kwamba una tatizo la msononeko. Lakini pia kuna dalili nyingine ya kusinzia kila wakati. Yaani mtu akikaa dakika mbili tu unamuona huyo amelala. Yuko kanisani analala. Yuko kwenye gari analala. Mnaongea labda dakika mbili tatu unashangaa mwenzio analala. Hiyo ni mojawapo pia ya msononeko. Alafu kuna kukosa hamu ya chakula. Mtu mwenye msononeko anakosa hamu ya chakula. Na kwa maana hiyo unakuta afya yake inakuwa ni mbaya. Maana tunajua chakula ndicho kinachojenga mwili. Sasa utashangaa mtu anakonda tu, lakini ni mtu ambaye unajiuliza huyu naye anakonda nini? Mbona maisha yake si ya nini? Hata watu wanaweza kaanza kukufikiria, oh, labda ana magonjwa, labda ana nini. Kumbe ana msononeko na anashindwa kula, kwa hiyo afya inakuwa ni mbovu. Lakini pia kuna kukosa usikivu. Yaani unakuta hata mko katika kundi mnaongea, unashangaa tu mwenzako anajibu kitu tofauti na kile ambacho mlikuwa mnaongea. Tambua kwamba mtu huyo tayari ana tatizo la msononeko. Alafu kuna kutojiamini. Yaani mtu anakuwa na hofu saa zote. Hajiamini. Hata akiambiwa kitu fulani, bwana utafanya, mimi siwezi. Kitu fulani, mimi siwezi. Tambua kwamba pia inawezekana ni mojawapo ya msononeko. Alafu uchovu. Yaani mtu kila saa anasema jamani nimechoka. Ukimtizama kila saa tu anapiga miayo. Unashangaa sasa huyu miayo anapiga mfululizo ya nini? Kumbe mwenzako tayari ameshapata afya ya akili kwa upande wa msononeko. Alafu mtu wa namna hiyo pia anakuwa si rahisi kushauriwa na wenzake. Ukimshauri kitu hakuelewi wala hakusikilizi. Utamshauri kwamba fulani kitu fulani usifanye kwa sababu ukifanya labda matokeo yake ni mabaya, ni hivi na vile. Lakini utashangaa amefanya kile kitu na ushauri ulikuwa umeshampa. Alafu kuna dalili nyingine ambayo ni kutojitambua. Hali inapoendelea kuwa mbaya unakuta mtu ajitambue. Labda hata anatoka nywele hajachana, nguo amevaa ni chafu, yani hajielewi. Ukimwangalia unashangaa huyu mtu vipi? Mbona hata kuna uso anawi? Sasa ukiona dalili za namna hiyo, jua kwamba sasa hali ya msononeko inaendelea kuwa mbaya na mwisho wa siku anaweza akapata hata kichaa. Lakini pia kuna kuona kwamba kila kitu unaonewa. Yaani ukiambiwa kitu nimeonewa, ukishauriwa nimeonewa. Yaani unajiona tu kwamba we ni mtu unayeonewa kila wakati. Alafu hali inapozidi kuwa mbaya sana, mtu unaweza ukashangaa amekaa na mwenzako anadondoka, anazimia. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya msononeko. Kwa hiyo tunapoona hizo dalili Tujue kwamba kuna haja ya kwenda hospitalini, kwa sababu madhara pia yanapozidi, kuna dalili zingine ambazo zinaweza zikatokea za kuathiri afya. Kwa mfano, kuumwa sana na kichwa cha mara kwa mara, halafu kusahau sahau, na vile vile unaweza ukapata presha ya kushuka kama msononeko au kupata tiba. Dalili nyingine, unaweza ukapata hata stroke. Stroke ni kiharusi kwa Kiswahili. Lakini pia unaweza ukapata saratani, na mwisho wa siku unaweza hata ukajinyonga. Unasikia fulani kajinyonga, kumbe mwenzako alikuwa na msononeko wa muda mrefu, amejiuliza hili na lile, amejihoji, imeshindikana. Mwisho wa siku mnashangaa mtu amejinyonga. Kwa hiyo dalili za namna hiyo zinapotokea inabidi uende hospitali. Lakini pia kuna vyakula kama tiba ambavyo tutaeleza siku nyingine. Kwa leo niishie hapo. Mungu awabariki.
Asante, ninaamini kwamba uliyeketi hapa, ikiwa una mwenzako mojawapo ya dalili hizo, jaribu kumshauri. Dawa ni maombi, lakini pia na mashauri ya karibu na huyo, na akubali. We imba tu, omba Mungu, imba. Ni tiba ya kwanza katika msononeko.